Yes, mambo ni aje? Hope utakuwa fresh sana. Leo ninakutanisha na sura mpya kidogo. Utakuwa unajiuliza huyu ni nani, lakini pia atajiintroduce mwenyewe. Lakini pia story behind ni kwamba ni msanii ambaye pia anafanya mziki wa mapiano. Ana single yake mpya ambayo pia amefanya pale MJ Records kwa Daxo Chal, na atatuambia anaitwa nani na imekuwa kuwaje pia kwenye mziki huu wa mapiano. Mambo, uko fresh?
Poa, mambo. Fresh sana. Nafurahi sana kuwa hapa.
Okay. Sawa. Kwa mtu ambaye pia anakuangalia sasa hivi anatamani kufahamu labda tunapiga story na nani, jina lako.
Haya. So mimi ni Daada. Mimi ni msanii kutoka Ujerumani na Colombia. Lakini nimeishi hapa miaka nyingi. Nimelelewa hapa hapa Tanzania. Na nafanya muziki, naandika songs, ni singer-songwriter. Na wiki iliyopita nimetoa wimbo nimefanya na Daxo Chali, produced by Daxo Chali. Na yes.
Umesema kwamba upo Tanzania kwa muda kidogo. Nataka tufahamu base yako haswa ni wapi? Dar es Salaam au ni mkoa mwingine ambao unakaa?
Yes, so nimekaa miaka mingi Arusha, lakini sasa hivi base yangu ni Ujerumani na Dar es Salaam.
Okay.
Ndio.
Sawa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walipata fursa ya kuperform ulipewa fursa na Baba Levo. Nataka nifahamu uliipokeaje ile fursa and unamfahamu vipi Baba Levo kwa upande wako? What do you like from him?
So nimefurahi sana kupokea ile invitation. Sadly sijaweza kuja kufanya performance. Lakini nimefurahi sana na Baba Levo ni great personality. Ningependa sana kuja kufanya performance kwenye festival zake.
Okay. Umeshawahi kukaa pamoja kuzungumza na Baba Levo?
Bado. Bado.
But unasikiliza muziki wake?
So ndio. Napenda sana.
Muziki wake. Na unatamani siku moja upate naye collab?
Nini?
Unatamani upate naye collab, ufanye naye collab?
Ningependa sana, labda tutaona.
Okay. Sawa, unafahamu Kiswahili, unafahamu lifestyle ya Baba Levo kwenye mitandao? Are you used to follow him?
Kidogo. Kidogo. Yeah. Sifahamu sana sana, lakini najua anafanya festivals, anafanya muziki.
Okay. Sawa, tuzungumzie kuhusiana na wasanii wa Tanzania. Pengine unasikilizaga muziki wa Tanzania pia?
Wengi sana. Napenda sana Harmonize na Marioo, halafu Zuchu napenda sana. Ipo talent nyingi sana hapa. Ni ngumu kusema moja, msanii moja.
Ni mziki wa Marioo ama Zuchu huo unaupenda sana sana kati ya wasanii wawili, Marioo ama Zuchu? Nyimbo gani?
Nasahau kila mara jina la Zuchu. Ipo nyimbo inasema kui kui kui. Inaitwa gani?
Hivyo hivyo.
Kui kui? Ah, okay. So hii wimbo napenda sana. Ya Marioo na Abigail Chams napenda Nani. Yes, hiyo ni favorites.
Ulishakutana na Abby Chams labda?
No, no.
Umeshawahi kuwa na ukaribu na msanii gani?
Bado. Ya kweli sijapata chance to meet them personally bado. Kwa sababu unaanza tu, lakini ningependa sana ku meet na kufanya collab one day.
Sawa, tu share na sisi experience so far wakati umeingia studio for the first time, pia unarekodi nyimbo yako na Daxo Chali, ilikuwaje? Najua ni amapiano ni nyimbo fulani zenye tempo ya juu na umesema kwamba hii ndio nyimbo yako ya kwanza kabisa ambayo pia umerekodi amapiano. Share na sisi experience ilikuwaje wakati mko studio na Daxo Chali?
So imekuwa experience nzuri sana. Amenirusha beats, alafu mimi nimesikiliza which one napenda, na ile ya kiti nimependa sana directly nimesema nataka kuandika wimbo kwenye ile beat. So nimefanya kazi mimi nyumbani kidogo, nimeandika lyrics, nimesema nataka ile wimbo ikuwe uhusu ya usawa Ya gender equality.
Yeah, sure.
Alafu nimeenda studio na nimemwonyesha ile mimi nimeandika, amependa, tumefanya kazi together, tume record. Alafu rafiki yake guitarist amekuja, tumefanya kazi na yeye na tumefanya yote in one day, tumemaliza yote.
Okay.
Okay, sawa. Mtu akitaka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani?
Nipo mahali yote, nipo Instagram, YouTube, Boomplay, Spotify, Apple Music, kwenye unaandika Daada, Daada.
Sawa, yeah, any moment ambayo pia unakumbuka wakati unafanya video ambayo hutasahau, wakati mwingine ukikaa unacheka unasema da, ilikuwa ngumu sana wakati mna shoot video ile. Mnajua mazingira hayo kwako wakati mwingine ni mara chache sana.
Can you repeat?
Moments, any moments ambayo pia wakati mnafanya video ya Kiti unayokumbuka, unafurahi, una enjoy.
Zote ilikuwa special sana. Tumeenda Kunduchi kwenye baharini, imekuwa nzuri sana. Alafu garage scene, tumeenda garage. Hiyo ni moment nakumbuka sana kwa sababu tumefanya dance na dancers na yes, garage scene.
Okay, sawa. Jina lako la Daada ni jina lenye asili kutokea Ujerumani au Colombia au ni jina ambalo limetokea Tanzania?
Imetokea hapa Tanzania, ni kama dada sister, lakini inayo two A's, Daada, kwa sababu mimi ni woman na nimetaka na muziki yangu nataka ku empower women. Kwa hiyo nimetaka kufanya jina langu related to women.
Okay. Ni aina gani ya muziki ambao unafanya? Which kind of music ambao pia unafanya?
Mimi nafanya ya kawaida na nafanya indie music.
Indie music, yeah?
Ndio naandika lyrics, nachanganya lugha kwenye lyrics yangu, naandika kwa Kiingereza, kwa Kispanish, kwa Kijerumani na pia Kiswahili. Lakini sasa ninayo project mpya hapa Tanzania na nimefanya amapiano.
Okay. Sawa.
Unaitwaje? Wimbo unaitwaje wimbo?
Wimbo wimbo nimetokea wiki iliyopita, inaitwa Kiti.
Kiti.
Ndio.
Okay, sawa. Kwa mtu ambaye pia shabiki yako mara ya kwanza na kuangalia sasa hivi, ilikuwaje ukataka kuanza kufanya hii project ya mapiano? Kwa sababu umesema umetokea Ujerumani. Ujerumani ulikuwa unasikia mapiano, ulikuwa unajua ni type ya music ambayo pia Watanzania wanapenda.
Ndio, pia Ujerumani unasikia amapiano nyingi, ni global sasa hivi, na nimependa sana. Muda mrefu nimetaka kuimba kwenye amapiano beat. Alafu nimesikia beats ya Daxo Chali, nimependa sana na nimemcontact, alafu tumekutana, tume decide tutafanya kazi.
Okay. Una mapiano umerekodi ngapi? Ni hii hii tu ama ulisha rekodi ya mapiano zingine hazijatoka?
Tunayo zingine.
Okay.
Ndio. Lakini sasa hivi imetoka moja tu.
Tuongee kuhusiana na video yako. Mi nimepata bahati ya kuona video ina Waafrika Afrika mwingi sana mle ndani. Ni vile ambavyo pia wewe ulipenda ama ilikuwa ni script ya director wa video alitamani pia video iwe kwa style hiyo?
So nimefanya kazi na director Deo Abel na tumeongea, nime explain meaning ya wimbo na yeye ameenda na team zake na ameandika script. Lakini ilikuwa important sana kwa mimi ku involve wanawake actresses. So tumefanya kazi na dancers, dancer nne wanafanya dance na wamenijifunza choreography. Yes.
Sawa, ni kwenye video nimeona kuna aina ya mboga mboga. Unapenda sana mboga mboga?
Ndio, napenda.
Mboga mboga gani ambazo unapenda?
Napenda sana mchicha. Alafu ipo mboga mboga Nimesahau jina kwenye video. Utajua inaitwa gani?
Matembele.
Matembe, ndio.
Okay.
Napenda pia.
Unapenda sana kula matembele?
Yes.
Ulishakula matembele?
Mara moja tu.
Okay.
Lakini nimependa.
Okay, sawa.
Sawa. It's your time na kuzungumza na unaongeza fan base ya mashabiki wengine wapya kupitia media zetu hapa. Unapenda kuambia nini kuhusiana na video yako ya Kit? By the way, watu wafuatilie kwenye mitandao yako ya kijamii, zungumza nao sasa hivi mashabiki wako wapya.
So video yangu ipo YouTube. Unaandika Daada Kiti alafu utapata. Na muziki ipo mahali zote. Ndio.
Ene support, labda kuna mtu anakusupport behind, familia yako, watu wako wa karibu?
Yes, nasalimia sana familia yangu na rafiki Arusha.
Okay. Mama.
Mama pia, mama ni manager yangu ananisaidia sana sana sana.
Okay. Okay, asante sana, tunashukuru sana kwa muda wako.
Mimi pia nashukuru sana, asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.